Vipi?
Eh, uko wapi Beka?
Uko wapi? Mbona sikuoni bro? Mimi niko kwa hii barabara imeandikwa Simba Line hapa. Uko wapi?
Oh, hapo hapo karibu na Nyoka Road hapo.
Ah?
Hebu nitegea hapo hapo kwa junction hapo. Uko hapo?
Sasa basi niko hapa na kungoja chapo mwanangu.
Nishakuona. Ah, Beka kama Beka.
Nakuaje?
Ambie je.
Fresh.
Mambo fresh eh?
Poa sana. Kwani unaishi huku siku hizi?
Huku ndo maeneo siku hizi bro.
Unaishi nyumba?
Eh, ile ghetto pale.
Ile ghetto ishi hapa ndani?
Ah, mimi niko pale sasa bro.
Ah?
Mimi ndo niko pale sasa hii.
Wacha zako bwana wewe. Kwani mimi sikujui bwana?
Uamini? Mimi
Tukia lini?
Mimi ndo nakwambia sasa ndo hivyo niko pale. Sasa namaliza kama miezi 3 hivi. Oni napotea.
Uliondoka kule Likoni kule.
Ah, kule mimi siko tena kule. Mimi kule nilimalizana nako kule. Ah.
Mkwaje maisha mbadilika haraka haraka kuishi kwenye ghetto kali kama hili mwanangu?
Wewe mwenyewe si wajua tena.
Vipi?
Mitandaoni naangukia kishangazi bro. Kigrandi tu hivi lakini kiko vizuri.
Ah.
Mzamzali ni text aliona vile twafanya kazi fresh akaimind kazi yangu. Akanimind bwana.
Ah.
Ah, mimi sina kwambia mwanangu sema sasa ameenda uzunguni lakini yarudi.
Eh? Kwa hivyo kishangazi cha kizungu ama cha Kiswahili?
Ah. Cha kizungu.
Kwa hivyo kuna mzungu sasa mwanangu?
Ah, mimi nakwambia.
Eh, nakubali mwanangu.
Ndio maana na lost kule ni
Basi nimefuatilia 50 yangu mwanangu.
Yaani kutoka Likoni mpaka huku mfuata 50.
Ah, nipe hamsini yangu mwanangu, cha mtu cha mtu bro. Nipe 50 yangu. Kama unaishi maisha mazuri kama sisi hata kama nitenga bro, si bado utasugua bro Likoni.
Hakuna shida. Hapa 50 nilikuwa nao. Fanya hivi Beka. Hebu shika hii 50. Alafu ukifika ghetto nishtue nitakutumia.
Sawa, lakini Usitupe mwanangu.
Pesa yoyote ya soda. Ah, siwezi kutupa mwanangu. Wewe mwenyewe si wajua mwanangu.
Sana. Poa basi acha rudi Likoni bro.
Poa, gotee masela huko. Acha niingie ghetto.
Sana.
Fresh.
Yaani mwanangu yule mimi nilikuwa napiga naye boda boda sasa hii ndio yule sasa anaishi kwenye ghetto kali kama hili.